Wenye nyumba tuna mitihani sana. Sasa hapa nimekaa kwenye jua kali we, na hesabu raundi ambazo wanaingia kwenye choo yangu. Jamani, nisipokaa hapa siku 2 choo imejaa. Anza kuita gari ya takataka. Unajua unatumia shilingi ngapi? Bora nikae tu kwenye jua hapa hapa. Na hesabu muda hawajaingia mpaka sasa hivi. Wamekaza. Asubiri tu. Mpaka sasa hivi hawaji. Wewe. Haraka zote za nini baba mwenye nyumba? Niko hapa, inabidi kwanza upitie kwangu nikupe ruhusa kuingia humo.
Mzee, mzee, niko vibaya, yani niko vibaya.
Uko vibaya ndio usinisalimie baba mwenye nyumba.
Jana yenyewe nimekula maharage mawili.
Wewe dakika na hesabu. Wewe utaniharibia kitasa wewe. Unaona sasa ushamwaga maji. Aya, kachukua maji uingie chooni bila maji. Uingie. Nakwambia, kachukua maji huko. Wewe. Ah, kaenda kuweka hivyo hivyo jamani kwenye choo yangu. Wewe. Jarabi. Nimesema jamani, hawa vijana ambao tunawapangisha kwenye chumba zetu ni matatizo. Sasa jamani, kwenye choo unaingia hata maji hakuna hii. Hii sio moja kwa moja bwana hii. Hii inahitaji nguvu, usukume kidogo kitu kiingie utoke. Jamani wewe. Wewe. Choo yangu hiyo, choo yangu wewe. Wewe kijana wewe. Na kwenye nyumba yangu unaondoka. Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Habari za saizi mzee.
Sio habari za saizi. Hapa unafanyaje? Umeingia chooni una maji. Umefanya unayajua wewe umetoka hauna maji. Kwa hiyo wewe unataka ufanye kitu gani labda kwenye choo yangu?
Sasa mimi mzee, nilisikia mjusi humu ndani ndio maana nikakimbia nikakuacha hapa, nikaingia ndani.
Kwa hiyo zile tetemesha box nilizokuwa nisikia huko ndani ni mjusi huo.
Na zile nilikuwa naingiza vocal.
Baba, alafu ngoja kuna kitu nakisahau ujue wewe.
Si unajua mimi msanii?
Kwenye nyumba yangu nishazuia hakuna mtu kula maharage kwenye hii nyumba. Mnaniletea matatizo kwenye choo yangu. Hatuelewani jamani. Wewe hatuelewani.
Nilikula kidogo mzee.
Sasa nakwambiaje? Ukitoka hapa kachukue vitu vyako kwenye nyumba yangu uondoke.
Na mzee, nisikilize bana mzee wangu, sikia, nisikilize.
Kwa sababu nimezuia tabia kula maharage, kuingia chooni bila maji, haujanisikia umeona kama mimi naimba tarabu. Sasa uende ukachukue vitu vyako uondoke. Chukua ndoo kamwagie maji kule. Toa ujinga bwana. Sitaki vurugu na watoto mimi. Muondoka. Jana ushanichanganya vichwa. Wewe na wewe tena. Ah, wewe sinasema na wewe. Lini choo yangu ikatumia kikombe cha maji?
Mzee.
Ah, wewe. Nimekuuliza lini choo yangu ikatumia wewe usiende na kikombe cha maji huko.
Lakini shida nini? Sinalipa kodi.
Kachukue ndoo kubwa ya maji uingie chooni. Hiyo ndoo, hiyo kikombe sitaki wewe. Choo yangu haitumii kikombe.
Si maji.
Wewe wale midudu wala choo yangu hakuna kitu chenye kiu cha maji.
Kwani chooni kuna kiu? Mzee usinivuruge.
Hapo utasema wewe.
Sikia sasa mzee.
Wewe naona bado hujasema wewe. Bado hujasema.
Kwani chooni kuna kiu?
Ah, ndio, chukua ndoo kubwa ya maji.
Sima.
Wewe kijana wewe. Ya jamani, nimepangisha watu gani mimi kwenye chumba changu? Sasa huyu kapeleka ndoo haina kitu. Huyu naye vupa kaingia na kikombe cha maji. Jamani, ya Rabbi. Mungu ninusuru. Mungu naomba uninusuru na haya mambo ambayo yanafanyika kwenye eneo langu. Mimi nitakuja kumuua mtu mimi. Mimi nitakuja kumuua mtu kabisa. Nitakwambia. Nitakuja kumuua mtu mimi. Au nyumba nifunge hii. Au choo nihamishe mimi. Wewe. Wewe kijana.
Mzee nini shida?
Wewe. Kwa hiyo changu imekuwa ya kuendesha, kuna bodaboda huko, kuna nini jamani kwenye choo yangu?
Mzee.
Wewe.
Nakuja.
Hebu toka bwana wewe. Hebu toka humo ndani.
Nakuja.
Wewe unajua unanipasulia choo wewe. Unanipasulia choo ujue. Hebu toka humo ndani wewe.
Nakuja mzee.
Hii mabomu.
Nakuja.
Wewe kijana. Jana bitoba.
Jamani. Mpaka nywele zinahesabika.
Mzee, hali ngumu.
Yaani unapasua mpaka nywele zinaanza kuhesabika kichwani.
Hali ngumu mzee.
Kwenye choo yangu. Umesahau mikataba yangu mimi na wewe? Sina sema na wewe umesahau. Alafu umeingia na maji kikombe kimoja ndicho nalalamika na bado kimerudi kina maji.
Mzee. Yaani mzee, bajeti ya maji. Si unajua hapa na maji ni tatizo eh?
Ehe.
Kwa hiyo ameitoa yeye yenyewe, ameitilika yeye yenyewe. Si umesikia hata dalili imekuwa inaendesha.
Mungu nisaidie mimi.
Ni mjini bajeti mzee.
Nisaidie mimi jamani.
Wewe kila kona maji, kila kona maji, kila kona maji.
Nisaidie.
Budget.
Shida panic, shida panic. Kwa hiyo wewe yani yametirika yenyewe.
Nakwambia mzee.
Sasa baba, mimi nachoona hapa, nachokiona kabisa. Mimi naomba tufunge, ehe, kila mtu achukue chake. Mimi mrudishie nyumba yangu, alafu nyinyi muondoke.
Unaona ni msafi kabisa.
Sawa?
Mzee.
Tuelewane, tuelewane.
Mzee.
Tuelewane.
Mzee, mimi siondoki.
Bwana, kwani sheria inasemaje? Sheria zinasemaje? Sheria tuliandika wenyewe, tunajua sheria zinasemaje. Wewe saa ngapi sasa hivi? Na tulisema kwamba unapoingia na kwenye nyumba uruhusiwi kula nini?
Hivi mzee, shida nini? Sikodi.
Hauruhusiwi kula maharage, alafu uruhusiwi kuingia chooni ukachia vitu vya namna hiyo. Watu unatufanya tusile.
Umezeeka mzee, umezeeka.
Nimezeeka eh? Umeona ya maneno yako sasa? Sasa hii nyumba inafungwa. Hela nawarudishia, kilicho nawarudishieni, mniachie nyumba yangu muondoke. Maana nikiangalia hapa naona kama paa ilikuwa inatoka na kurudi kwa sababu ya mishtuko ambazo choo yangu imekutana nazo. Mimi wazee wangu mpaka kuwa imekauka, mimi nasema na watoto jamani. Mimi nisifanye kazi sasa, nikae kazi yangu kukaa hapo tu kupigizana kelele na wapangaji. Choo naifunga.